Also pia kuna venye self employment iko na, let me say, nika freedom mama nita kuna vile like I can check in anytime I want, I can check out anytime I want. I get to manage my own things. I don't think I'd go for employment. You just wake up one day, decide if I die, I die. You only die. At the end of the day, you only die once.
Hi guys, welcome back to my YouTube channel. If you're new, kindly hit that subscribe button down below to join us. So guys, kwa hii segment that I started ni Business Corner. There is a playlist that nitaweka hapo kwa description box about business. If you want to know anything about business, if you have questions, check out that playlist. Na uache hapo maswali zako kwa those videos that I have done there. And today's video also inaenda kwa that business corner. So we have a young entrepreneur mwenye anajituma sana. Like she does like almost everything. Ukitaka anything to do with your house, she got you. So I'll give her this chance to introduce herself na alafu useme your business vizuri, cause mi nimewaexplainia ni vitu za nyumba, wewe sijui utawaambia in what words.
Okay. Hi guys, I'm Winnie. My business name is called Winny Imports. At Winny Imports, we deal with households. We also do kitchenware, beddings, and general merchandise. Yes.
Okay, so Keshy, background kako kidogo, how did you start this business? Like what was your background kidogo? Kwa sababu mimi I know you from kitambo kidogo senye ulikuwa actress. Why did you stop acting ukaamua sasa ni biashara?
Well, Winny Imports ilizaliwa back in 2019. At that time my kid alikuwa mdogo, so niko tu kwa nyumba, niko like, ah, naweza fanya nini? At least I generate income. And 2019 on January 5th, that was when Winny Imports was born. Before, it was a pre-order group. I used to import from China, but now the clients wananilipa kwanza, and then now I get the stuffs from China. Zikifika Nairobi, that is when they pay for shipping fee. But basically Winny Imports ilianziwa with zero capital. I can say I started with zero capital, only that by that time I had the supplier number and I had the shipping cargo number.
And how did hii idea ulitoa wapi? Unajua mtu hawezi kaa tu chini hivi aseme I'm going to be importing these things. Maybe there is someone that maybe alikumentor ama alikwambia you can be doing this. Like how did it come up?
Actually kuna mtu alinimentor, but nilikuwa naona watu online at that time, 2019 ndio kulikuwa na hizi group za pre-orders ndio zilikuwa zimehit, so ulikuwa unapata most of the people in town walikuwa wanafanya pre-orders. So I was like, ah, kama watu wanafanya, mbona mimi nisijaribu? And then I decided to try, and the good thing ikaflow tu, nikapata clients. Hivyo ndo tulianza.
And so unaweza sema it was a huge risk yenye ulitake kwa sababu it's not like it was guaranteed you're going to get this client.
Yes, ilikuwa a very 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 big risk. Kitu ya kwanza, hawa clients, I don't know them, they were new clients. Hatujaifanya biashara nayo. And then for a client to trust you with their money, unapata client amekuja ameorder an item, hakujui wewe, humjui. Na unajua kama kitu kama it takes around 30 to 45 days ndio mzigo ifike. And then now a time in between unaweza pata pia kuna delays, but tuseme pia Mungu amecome through.
Yeah. And ukianza, did you have this shop ama ulianza online? How were you going about those?
Oh, nikianza at that time, I did have a shop, I did have a pickup point. So what I used to do, items ikifika, mzigo ikifika Nairobi, naziendea and then nazileta kwa duka. No, sorry, I did have a shop at that time. So nazileta kwa nyumba and then now I'm going to dispatch them from the house, like maybe Wednesday or a certain day nasema nitakuwa town, mwenye anataka kupick mzigo yake anaweza kuja. But now with the time I had to look for an option, and that is when I decided to get a shelf. Saizi kuna hizi shelves watu wana rent maybe per month 1500 depending with size, per month 2500 depending with the size. I got a shop in Kampala, Kampala Business Center. Asante sana Shem and Wamoyo walikuwa na hao ndio wenye wana nini shelf huko. I got a shelf from there and at least naweza sema Tangu nipate shelf hapo, mzigo ikakuwa at least ikakuwa rahisi. So mzigo ilikuwa inafika tu hivi town, nakuja naenda nayo huko na label all the items za client. So clients watakuja tu kupika their time. Anytime wanataka kupik ndio watakuja kupik.
And hawa client wenye you keep talking about them, ulikuwa unawatoa wapi mostly? Because our client si kama ati ni walk in, ulikuwa unawatoa mostly, ulikuwa unawatoa wapi?
Clients niliwatoa online. Mostly I'm an online seller, so Instagram, Facebook and then also WhatsApp group. There are those good clients atakuja anunue kitu kwako and then ataenda refer the friend, so the friend anakuja na the friend, hivyo hivyo hivyo. Yeah.
Okay, tumeacha story tukiwa pale kwa shelf. Ilifika aje hiyo shelf ikatransform sasa ikakuwa this beautiful place yenye imejaa vitu hivi?
Okay, nikiwa kwa shelf nilitoka 2020, and the reason as to why nilitoka, the shelf ilikuwa ndogo 'cause unapata the shelf inatoshana na maybe this size.
Yes.
And now I have a lot of items, mzigo zimeingia, definitely hautaenda kuweka kwa hiyo shelf. So I decided badala ya kutake a small shelf, I'd rather take a shop penye at least I have a big space to enye naeza distribute items vizuri.
Yeah.
Yeah.
And how has been the transformation from you selling from a shelf? Hata ile time ulikuwa unauza online, unauzia kwa nyumba yako, and now you have a shop. How is that transformation and how does it even inakufanya una feel aje?
Well, I'm really grateful, kitu ya kwanza, because kutoka unajua kama sasa saizi kwa shop nalipa rent na bado I also have to sort out the licenses, etc.
Yeah. Yeah.
And I think so far imekuwa so good. The biz imekuwa poa. Alafu unajua pia ukikuwa kwa shop yako, client anaweza kuja kuchukua maybe a certain item and then in between akichukuanga another item aone another item, of which that one itakuwa that hiyo si utakuwa umeuza vitu mbili at the same time.
Yeah. Yeah.
Yeah, so I think it has been good. It has been really really good and I'm really grateful to the Lord and also to my customer. Yani hawa watu wamenisupport, yani wamekushikilia, because unajua at times biashara pia hukuwa ngumu. Kuna ile time yenye mzigo zinapotea, but hata mzigo ikipotea kuna wale tu they stick, wali stick to around until saizi.
Yeah.
Yeah.
And ni challenges gani unaweza sema umekumbana nazo from the time you were selling online, maybe your time customers walikuwa wanakosa kutrust, and now sahii senye uko na sasa shop yako?
Well, I think the main challenge ya online seller ni trust. Kitu ya kwanza ni trust. By the time una gain trust ya client. Well, kuna wale wenye wanakuanga they're not that hard. Ile tu unamwambia my shop is located in a certain place, unaweza kuja ama unaweza tuma mtu. And then kama ni Nairobi, mostly Nairobi, I do pay on delivery. Ile unaletewa item and then ikikufikia ndio you pay. Now the problem is wa mbali. Mimi niko Nairobi, mtu ako Kisumu, anataka kutumanishiwa parcel but anataka kulipa on delivery. So mimi siwezi risk kutuma mzigo yangu, na yeye pia hataki kunitumia pesa juu kuna trust issue. So unapata at the end of the day unapata haujamake, you didn't make that sale because of trust issue.
Asel.
Trust imekuwa the hiyo ndio imekuwa issue, but let me also say thank you to my clients because I can say 90, 98% of the clients nimekuwa nikideal nao, majority I don't know them, wengine ni wa mbali, and trust me you, wengi wamekuwa wakinitrust.
Yeah.
The 2% tunajaribu tu pia tunajaribu kuona vile tuta hiyo trust in between mimi na yeye, mimi na client, venye tu itashuka.
Yeah.
So trust issue ndio imekuwa challenge. And then now another challenge ni kumekuwa na cons pia. So unapata like mtu anajidisguise as a client, anakupigia, anakwambia, "Winnie, nataka something, unaweza niletea?" So you take your sufurias, you give your rider, unampelekea. Rider akipeleka, sijui venye there's somehow wanafanya tu in between hapo. So unapata rider amepeana sufuria, rider amerudi bila pesa, wewe pia hauna sufuria na huna pesa. I think pia imekuwa challenge. And also another challenge pia ni competition, but pia tunasemanga competition is healthy.
Yeah.
Unajua hawezi thrive bila competition. Juu sasa unapata like tuseme out of 9, 10 sellers, Out of like ukiangalia maybe kwa hii building yetu unaweza pata like we are more than maybe five sellers selling the same, yeah, the same items.
Same thing.
But tuseme tu pia clients wangu
Wanakusupport.
they've really supported me. They've really, really supported me. Yes.
Na hapa kwa shop unaweza sema what's your best selling item yenye unaweza sema that's our best selling, like hiyo najuanga tu inaenda kuenda?
Our best selling items naweza sema ni hizi duvet, the fleece, no, sorry, not fleece, the velvet duvet. Hizi zimekuwa our best, our kama saizi currently ziko, niko na chama na niko na over 30 people, so wa duvet peke yake, so you can imagine the duvet and also the pots, the Bosch granite pots.
Best seller kabisa.
Hizi pia zimekuwa the best, and not forgetting the gadget of the year, the Tilak pressure cooker. Hizo items tatu naweza sema zimekuwa the best selling.
Selling.
And the spice jars, our 250 ml spice jars, labeled waterproof spice jars, hizi pia zimekuwa the best.
Best seller.
Yeah, hizi pia zimekuwa the best, the best, the best. Zimesonga hizo pia.
Basi inaonekana biashara si mbaya sana.
I can't complain, siwezi complain. Unajua pia in business kuna ile time yenye leo unauza, kesho you're not making sales, but at the end of the month I can't complain because the same same business has been paying my bills, imekuwa ikinisort. So okay, biashara si mbaya, biashara, let me say business has been good.
Ni God.
Yeah, let me say God has been so good to us. Yeah.
Okay, kuna there's this something that you keep saying, chama. Naweza taka uelezee watu hiyo chama ni gani, wanaweza ingia aje and what they are going to achieve wakiingia kwa hizo chama.
Okay, I came up with the idea of chama because unapata, for instance, the fleece, the velvet duvet, they retail at 4,000, but now unapata maybe client kutoa the 4,000 once inakuwa a bit, itakuwa a bit tricky.
Yeah, tricky.
So nikaona what I do, nikaona maybe let me start a chama. So like the velvet duvet chama ni 400 each Wednesday for 10 people. That is group one, and I have three groups. So every Thursday, every Wednesday mtu mmoja akifikiwa nampatia duvet. Kama duvet inapaseliwa, na parcel duvet yake. The reason as to why I came up with the chama ni juu I had so many clients walikuwa wananiambia, "Mi nataka kulipa polepole." Though we also have lipa polepole, but now kuna wale wanataka kulipa polepole, maybe weekly, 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 weekly. And that is when I came up with the chama idea.
Chama.
I think so far we have around 7 to 8 chamas.
Wow.
So from Monday to Friday, each day iko na chama.
Kuna mwenye anapata. Yeah.
And not only for the duvet, kuna zile ziko tu random, like you can pick anything you want. You can pick the pressure cooker, you can pick the Bosch, unachukua tu anything you want, you're not limited as long as the items are from my shop.
Nice.
Yeah.
So given a chance, Keshy, uambiwe, hapa tuko na kazi ya ofisi, would you leave your shop useme wacha niende nikaajiriwe, ama you're good with being self-employed?
No, I don't think I'd leave the shop because currently I'm managing two jobs and kuacha moja also pia kuna venye self employment iko na, let me say, nika freedom mama nita kuna vile like I can check in anytime I want, I can check out anytime I want. I get to manage my own things. Juu mimi kuna venye pia natakanga biashara yangu nifanye, yani nijifanye mimi mwenyewe. Kuna zile vitu nataka, like kuna wale clients I really want to handle them myself. Siwezi taka mtu mwingine akiwa handle. So I think I don't think I'd go for employment. Yeah.
Okay, tukimalizia, what would you tell someone mwenye akona this business idea, maybe anaogopa kuanza ama like ana feel like I need a lot of capital to start, unaweza mwambia aje? Maybe it's someone even mwenye anataka kuanzisha biashara exactly kama yako, if they are young. Unajua graduates tuko wengi sana, tunagojea employment and tunaweza gojea forever. Like someone who wants to start their own business, unaweza wa advise aje?
I'd advise you, hakuna, there's no right time. Hakuna, there's no right time. Ukisema nitagojea kesho, nianze kesho, kesho itafika and then kesho uko like, Wacha nianze Wednesday.
Yeah.
What you do, you just wake up one day, decide, if I die, I die. You only die at the end of the day, you only die once. So ukishindanga ukipostpone, utapata the more una postpone, the more una postpone, the more morale inakuishia.
Inaisha.
We kama unataka kufanya kitu, fanya. They say even Rome wasn't built in one day.
Yeah.
Ilitengenezwa maybe with some few days. Uko na 5000, unataka sijui ugoje ifike 10,000. Start na hii 5000. You trust me, you pesa iwekangwi. Utaweka hivi pesa, by the time una realize kesho rent imeisha, rent nafaa kulipwa, gas, niko na 5000 savings, I sort out.
Mahitaji. Yeah.
Yeah, so just start.
Yeah.
There's no right time.
Yeah. Okay, tukimalizia pia naweza taka waambie where your shop is na pia penye wanaweza kupata online, your groups, everything.
Yes, our shop is located at Mfangano Trade Center, third floor, T6, Suite 6, iko karibu na North Rift. Also, you can call us, you can WhatsApp us via 0708 366 814. Our Instagram page is at Winny Imports. Our Facebook page at Winny Imports. TikTok pia tuko at Winny Imports.
Yeah.
Feel free to WhatsApp us, feel free to call us. Yes.
Sawa sawa. So guys, mmesikia, if you have that idea, just start. And you can holler at Keshy hapa akusort kama there is anything that you want. Hizo vitu zote zenye unataka za nyumba, Keshy got you. See you on our next one. Bye.